Marahaba. Haya, kilichowasibu kitu gani kutokupokea simu zangu? Ili hali mkijua naishi na mtoto wenu, kama kuna shida.
Mama, kiukweli mimi sijaona simu yako. Ningekuwa nimeshakupigia.
Nampigia mwenzako toka asubuhi, simu zangu hapokei. Niwaeleweje? Haya, mtoto hana hata unga wa uji, mwenyewe chakula kimeisha, akinifia.
Mama, naomba utusamehe. Haikuwa kusudio letu. Jioni nitakurushia chochote.
Baba, mimi umeshindwa kunihudumia hata mwanao, eh?
Mama, nimekuelewa. Nimekuelewa mamangu.
Iburuze ndala kwenye ndimi yako. Mimi hutoniona tena hapa. Mwanaume unashindwa kufanya kazi. Kazi kutafuta huduma ukweli.
Mheshimiwa Balozi, wewe ndiye balozi pekee uliyeshinda kwa kura nyingi sana hapa mtaani. Hivyo nina imani unawapiga kura wengi sana, na kuomba uwe kwenye kamati yangu ya ushindi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikuhakikishie, jina lako likirudi, mimi nitakuwa pamoja na wewe.
Ah, Medadi, mimi ndo mara mwezi bana. Katibu unayemuona wakati analetwa hapa, nyumba anayoishi ilikuwa ikaliki. Mimi nikafanya vitu vyangu, nyumba anayokaa ni la mstarehe kabisa, nyumba ikatulia. Anaweza akathubutu kukata jina langu kweli? Thubutu. Nikiwa balozi, mwenyekiti wa wilaya unayemuona, mimi ndiye niliyefanya kampeni akashinda. Igombe, Sangabuye, Kayenze, Shibula na Buhongwa. Anaweza kakata jina langu kweli?
Ni kweli nasikia hata kamati ya siasa haiko vizuri, wanamtafuna mwenyekiti na katibu wake.
Ngoso, hebu njoo mara moja. Sure. Kijana, una tabia ya kuchafua sifa za watu. Hivi unaweza ukakata tawi ulilolikalia kweli? Eh? Chunga kijana.
Hao vijana hao wana mihemko ya kisiasa. Sasa ngoja tuwaonyeshe sisi tunayofanya ya kwetu tuliyokubaliana.
Sawa. Basi kama ni hivyo, mimi nitafanya kama ulivyonielekeza. Na sitokuangusha katika hilo.
Ah, Ngoso.
Sawa.
We Ngoso wewe.
Hem, subiri kidogo nakupigia.
Ukipata kipya cha zamani usikitupe. Au kampeni meneja wako ndio unakufanya utuvimbie max wako.
Naomba nisamehe. Nilikuwa sijakuona. Afu kuna sehemu ya white hapo.
Ulikoja niona. Nenda kamtafutie kula Msukwa.
Oh. Basi nawe kamtafutie kula baba yako.
Hata siwezi kumtafutia kula baba yangu. Ili hali kuna kipenzi cha wengi hapa mtaani.
Safi sana. Kama unalitambua hilo, uko vizuri.
Nalijua vizuri sana. Pambaneni. Mtu mwenyewe msimamo huko usoni. Moyoni hana msimamo wowote.
Unamaanisha Msukwa hana msimamo?
Angekuwa na msimamo, asingekuwa anapelekeshwa kiasi kile na mke wake. Sawa.
Ha? Ila wewe.
Umebaki na chinji yangu.
Ndiyo.
Hata kesho si siku.
Nzuri.
Hivi wewe ni lini lakini utajitambua?
Nikuulize wewe ni lini utajitambua? Utajitambua. Olewa kwanza utoke hapa maskani, unasitikia hapa mpaka lini?
Kwanza tuheshimiane. Utajitambua.
Toza. Unagombana mbele yangu kwani uniheshimu eh?
Utajitambua. Mchwae, mimi nitakuja nikunyoshee kiumbe. Unaona kama amenisahau. Mimi ndo wazo wa zua. Chua tuendelee.
Kwanza mmeshajiandikisha nyinyi? Au mnajua kugombana?
Mambo mengine amalize huyu mchua, amalize huyu.
Na wauliza mmeshajiandikisha au mjui kwa kuna uchaguzi sasa hivi?
Mzee mimi bado. Mimi mambo yananipotezea muda, labda huyu mtoto.
Ah. Ndio ya mtu una familia nyumbani. Unaenda kwenye kula unapata kula moja, si ndio? Nione hiki chakula kitatoka wapi?
Hapa tumekaa mezani kula, sio kuanza kuongelea mambo sijui ya kula, sijui mara ya nini. Ile tuleni hayo mambo mengine ana amenichanganyia habari.
Roda! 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 Wewe. Roda yupo? Roda yupo? Sasa. Haya, leo kamuite. Nenda kamuite Roda. Changamka. Roda utoki.
Kulikoni asubuhi yote hii bila taarifa?
Kwema si kwema shosti. Fezi yupo ndani toka usiku.
Dativa. Kulikoni asubuhi yote hii bila taarifa? Kulikoni?
Kwema si kwema shosti. Fezi yupo ndani toka usiku.
Twende.
Au maswali yako yanazidi kufanya mambo yanakuwa mabaya.
Twende tukamdhamini. We. Kulikoni?
Hayo maswali yako hayana umuhimu kwa sasa hivi. Twende. Hayo maswali yako yanazidi kufanya mambo yanakuwa mabaya.
Basi sawa.
Hello.
Udhamini wa nafsi ni muhimu zaidi kuliko ule wa mtu mwingine.
Eti ana matatizo, yupo kituo cha polisi.
Kwani
Naenda kumdhamini.
udhamini wa nafsi ni muhimu zaidi kuliko ule wa mtu mwingine.
Haya.
Kwani Pete kafanya nini?
Barua ya udhamini.
Sijui, najua huko huko.
Haya, usisahau barua ya udhamini.
Sawa, tutapitia.
Okay, twende. Dativa, twende.
Mwenyekiti, huu mguu wa kwako.
Twende.
Huo ni wa kwako, kwangu tarehe bado.
Samahani mwenyekiti, sikuwa na maana yoyote mbaya. Ujio wangu mimi hapa ulikuwa ni kutaka kujua kituo alicho kwenda mke wangu kwa ajili ya kumtolea rafiki yake dhamana.
Kwa hiyo wamekuambia hiki ndicho kituo cha kutoa dhamana kwa wahalifu, si?
Hapana, sio hivyo. Hata mimi mwenyewe natambua kwamba hii ni ofisi mwenyekiti. Nisaidie.
Umekuja kunipiga kabobo kwa kuamini kichwa chako ni bora kuliko cha kwangu, si?
Sivyo hivyo mheshimiwa. Mwenyekiti, mke wangu akiwa anatoka nyumbani kuelekea kituoni aliniambia ataanzia hapa.
Mke wako sijamuona na wala sijatoa barua ya dhamana. Toka ofisini kunipotezea muda. Na majukumu mengi ya kufanya.
Sawa, asante, siku njema.